Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irdaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiqi wal bashar. Ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudhulil khabari wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqina wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Thumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Salatan daimatan mustamirratan ila yawmi nalqaka, amma ba'd. Amma ba'du, ayuha nnas, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu takwa ni kitu pekee ambacho kitatupeleka katika kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu, na hicho ndo kitu ambacho kitatuingiza kwa wingi katika pepo. Waislamu, nakumbuka aya katika Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha kutuambia sisi wanadamu ambao tupo katika dunia. Mwenyezi Mungu anasema, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld. Ewe Muhammad, sisi hatujawahi kujalia kiumbe yoyote katika ulimwengu huu kabla yako wewe akaishi milele. Viumbe wote tuliowaumba katika ulimwengu ni viumbe ambao walikuja katika ulimwengu wakakaa, kisha baadaye wakaondoka. Ma ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta. Hivi Muhammad, sasa wewe utakapokufa, fahumul khalidun, ina maana hawa wanadamu waliobakia wanadhani wataishi milele. Afa in mitta fahumul khalidun. Hivi wajiulize hao, ukifa wewe Muhammad, kama wewe ni kiumbe mtukufu, utakapoondoka katika dunia na utakufa, fahumul khalidun, ina maana wao wanadhani watabaki milele. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Jawabu sio hilo, bali kila nafsi itaonja kifo. Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kila nafsi itaonja mauti na tutakupeni mitihani kwa mambo mazuri, bisharri wal khairi fitna wa ilaina turjaun, kisha kwetu sisi mtarejea. Asije akadhani kwamba kuna mtu ataishi milele, watu wote watakufa. Naam, na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam leo hatunaye, tunamsimulia habari zake, tunafuata mwongozo wake, lakini hayupo. Na kama kulikuwa kuna kiumbe ambaye ni bora, na kama kifo kingekuwa kinaweza kumwepuka yoyote, basi kingemwepuka Muhammad ibn Abdullah. Lakini maadamu ameshaondoka yeye, na sisi sote tutaondoka katika dunia, sote tutaondoka. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa, na Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq akamwendea, amemkuta Mtume amefunikwa, akamfunua, kisha akampusu katika kipaji chake cha uso, kisha akasema, ya Muhammad, innal mautata allati kataba Allahu alayka falaqad dhuktaha wa innaka lan tusibaka ba'daha mautatun abada. Kile kifo ambacho Muhammad Mungu alikuandikia kikufike tayari umeshakionja.
Kullu nafsin dha'iqatul maut falaqad dhuktaha, umeshakionja kifo hicho. Wa innaka lan tusibaka ba'daha mautatun abadan, na wala hakitokufika tena kifo baada ya hapo. Ile safari ambayo Mwenyezi Mungu alikuahidi itafika tayari imeshafika, na safari hii kila mmoja kati yetu itamfika. Maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonja kifo, na sisi sote tutakionja kifo insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuondoke na tuonje kifo chetu tukiwa ni watu wema na tupokelewe katika mapokezi mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema wajaat sakratul mauti bilhaq. Anatukumbusha sisi Waislamu au wanadamu ambao tupo katika ulimwengu. Wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fis suri dhalika yawmul wa'id wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Sema kile kifo ambacho mlikuwa mnakikimbia, fa innahu mulaqikum, kipo kwa yakini, kifo hichi kipo mbele yenu, kinakujieni tu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha mtapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mtatolewa habari ya yale yote mliokuwa mkiyafanya, yote yanarekodiwa. Wajaat sakratul maut, na itakapokuja mvinyo ya mauti, ulevi wa mauti, sakrani ya mauti, dhalika ma kunta minhu tahid, hilo ndo jambo ambalo mwanadamu ulikuwa ukilikimbia muda mrefu, ulikuwa ukikimbia. Kunta tafiru minal maut, unayakimbia. Ukisikia watu wanazikwa, wewe unapenya chochoro, unaona kwamba kama kifo hakitokufika wewe kuna siku. Watu wanakwenda kuzikwa, wewe unakimbia, unapenya sehemu nyingine. Mshairi anakuambia idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulun, utakapobeba majeneza kupeleka makaburini kwa ajili ya kuwazika wenzako, elewa kwamba kuna siku na wewe utazikwa. Ya man biduniyahu ishtaghal, nakwambia wewe unaishughulika na dunia yako. Wagharathu tulul amal, na zikakudanganya matumaini kwamba wewe utaishi milele, na hakuna ambaye ana yakini. Yakini ya kifo sote tunayo kwamba kuna siku tutakufa, lakini kama hatuamini vizuri hivi kwamba iko siku mimi nitakufa kweli jamani, haingii akilini ni lini siku hiyo itatokezea, lakini itakuja siku hiyo bil haqi. Mwenyezi Mungu anasema itakuja kwa haki, na haki ni kwamba sisi sote tutakufa na Mungu atabakia. Hiyo ndo haki. Mwenyezi Mungu aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut, malaika qalatil malaikatu nahnu lasna nufusan wa innama arwahun tahira, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Malaika wakasema la, sio nafsi, lasna nufusan wa innama nahnu arwahun tahira, sisi ni roho tuliotukuka. Fanazala qawluhu ta'ala kullu man 'alayha fan, Mwenyezi Mungu akasema kila kilichokuwepo katika ulimwengu kitaondoka, katika dunia, juu ya dunia kitaondoka. Qalatil malaikatu nahnu sukanu sama, malaika wakasema sisi hatupo kwenye ardhi, lasna ala al-ard inma nahnu sukanu sama, sisi tunaishi mbinguni huko. Kwa hiyo kifo hakitujii sisi. Fanazala qawluhu ta'ala kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Mwenyezi Mungu akateremsha kauli yake inayosema kwamba kila kitu kitaondoka isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu ndo atakayebaki.
Malaika waliposikia vile kullu shay'in halikun illa wajha, wakasema subhana, harratil malaikatu sajidina lillah, wakaanguka chini wakimsujudia Mwenyezi Mungu. Waqalat subhana man lahu albaqaa wahda, sema Mungu ametukuka ambaye atabakia milele peke yake. Wa nahnu shay'un min al-ashya, na sisi ni kitu miongoni mwa vitu, na sisi tutakufa. Malaika nao wataondoka katika ulimwengu. Kwa hiyo ewe ambaye umeshughulika na dunia, wewe elewa kwamba hakuna atakayebaki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaondoka katika ulimwengu huu. Ainama takunu yudrikumul maut, popote mlipo yatakufikeni tu mauti. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mko katika ngome madhubuti, huko huko sakratul mauti itawajia. Israeli atakuja, ataitoa roho yako na ataivutilia mbali. Wanasiati arqan au wanashitati nashta, itatolewa ivutule, itolewe mbali huko, alafu baadaye jasadu yako itakuwa majruhum pale imeshatolewa roho. Hakuna atakayebaki katika mauti. Kwa hiyo mwanadamu, jiangalie nafsi yako sasa hivi. Almautu babun wa kullu nasin dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru addaru daru naimun in amilta bima yardi alilaha fa in khalafta fannaru huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayyad dari takhtaru ma lilibadi siwa alfirdausa in amilu wa in hafau afwatan farabbun ghaffaru. Anasema almautu babun wa kullu nasi dakhilu, mauti ni mlango na kila mmoja atapita katika mlango huo. Almautu kasun wa kullu nasi sharibu, mauti ni glasi na kila mmoja atakunywa katika glasi hiyo. Mmoja anasema ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru, laiti ningepata kujua baada ya kupita katika mlango wa mauti ni ipi nyumba yangu, wapi nitakimbilia mimi, nitaenda peponi au nitaenda motoni? Addaru daru naimun in amilta bima yardi lilah, kuna nyumba ya nehma ambayo ni pepo ikiwa utafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Wa in khalafta fannar, lakini elewa ukikhalif basi utaingia katika moto. Huma mahallani, ni sehemu mbili tu, la lilmar'i ghairuhuma, hakuna sehemu zaidi ya hizo mbili. Fandhur linafsika yadari takhtaru, sasa angalia nafasi ni yako, wapi unataka wewe? Unataka pepo au unataka moto? Unataka dunia au unataka akhira? Unamtaka shaitani au unamtaka Allah? Unataka nini? Chagua, angalia nafasi ni yako hii. Ma lilibadi siwa alfirdausa in amilu. Kisha anazungumza mshairi anasema vipi? Ma lilibad, hawana wale waja wema, siwa alfirdausa, isipokuwa pepo ya Firdausa, in amilu, ikiwa kweli watafanya kazi ya kweli. Wa in hafau hafwatan farabbun ghaffaru, lakini wakiteleza mtelezo, Mwenyezi Mungu yupo, wakiomba samahani na wakiomba tauba atawasamehe madhambi yao, atawasamehe madhambi yao kwa sababu ya kuomba kwa toba. Kwa hiyo kila mmoja ataondoka Waislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema akthiru min dhikra hadimi ladhati wa mufarriqul jamaat, fanyeni wingi wa kumkumbuka yule ambaye anavunja ladha zote nzuri nzuri. Ladhati katika maisha ziko nyingi, muonekano wako mzuri, nafasi yako na cheo chako kizuri, mavazi yako ni mazuri, mke wako ni mzuri, nyumba yako ni nzuri, gari yako ni nzuri, kila kitu chako ni kizuri ambacho unakithamini, na watoto wako ni wazuri. Lakini Israeli atakapokuja atavunja ladha zote hizo unazoziona ni tamu katika ulimwengu. Hadimul ladhat, mkumbukeni huyo atakapokuja katika ile saa ya sufru, saa ya mwisho, akaitoa roho ya mmoja wenu. Akthiru min dhikra hadha, fanyeni wingi wa mufarriqul jamaat. Tena huyo ni yule ambaye anafarikisha baina ya koo, Malakul mauti atakapokuja akainyakua roho yako, watu watakutamani, lakini umefarikiana nao, unakwenda zako akhera, unawaacha katika dunia, unawaacha katika dunia. Na dunia yenyewe hiyo ambayo leo unadhani kwamba utabakia nayo milele. Mmoja anasema ad-dunya in tabqa laha falan yabqa laka au falan tabqa laka, dunia hata kama ingeachwa kwa ajili yako uendelee kuishi milele na milele, falan yabqa laka, haitoweza kubaki dunia hiyo kwa ajili yako. Kisha anasema innal ardha latunadi, na dunia yenyewe hiyo na ardhi yake huwa inaimnadia, ma min yaumin jadid illa wal ardu tukhatibuka wa taqulu ya ibna adam, haisimami siku mpya, halichomozi jua isipokuwa ardhi hunadi ikamnadia mwanadamu na ikamwambia, ewe mwanadamu, tamshi lyauma ala dhahrin wa ghadan satanamu fi batni. Mwanadamu nyie, ya ibna adam, ewe mwanadamu, ya bani adama kulu ma shi'tum wa ma ishtaghaytum, kulu ma shi'tum wa ma ishtahaytum fawallahi la akulanna luhumakum wa la ashrabanna dimaakum. Enyi wanadamu, nyinyi kuleni mnavyotaka katika ladhati mbalimbali, wa mashtahaitum, na mnavyotamani. Fawallahi, naapa mimi ardhi, naapa mimi dunia, la akulanna luhumakum, ntakula kuna siku nyama zenu katika tumbo langu, wala ashrabanna dimaakum, na nitakunwa damu zenu nyinyi mtakapokuwa mmezikwa. Mnaisahau siku hiyo. Kulu ma shi'tum wa mashtahaitum, endeleeni kula na kunywa. Ya ibn Adam, tamshi lyauma ala dhahrin wa ghadan satanamu fi batni, leo unatembea mwanadamu kwa maringo katika mgongo wangu, ghadan satanamu fi batni, kisha utalala katika tumbo langu. Satanamu fi batni, utalala usingizi mzito katika tumbo langu. Lan tastayqidha min naumihi illa min ba'di an yanfukha Israfilu nafkhatan, utalala ahqaban qarnan ba'da qarn, umo katika tumbo langu utalala. Leo unatembea, kumbuka kesho kwamba malazi yako ni katika tumbo langu. Takulu lyauma ala dhahrin wa ghadan satakulu kadudatu fi batni. Leo unakula kizuri cha halali na cha haramu, hujali wewe. Tumbo lako likisumbua njaa kidogo, unatafuta cha halali cha haramu, unakula tu na familia yako, unapapia tu na unapapia na tena. Ghadan satakulu kadudatu fi batni yauma takunu maidatan karimatan, siku ambayo utakuwa ni meza ya maakulati kwa ajili ya wadudu. Itafikia siku utalala katika tumbo langu na wadudu watakula nyama yako. Ya ibna Adam, e mwanadamu, nisikilize kwa makini. Tadhaku lyauma ala dhahrin wa ghadan satabki fi batni. Mwanadamu, leo unacheka katika mgongo wangu, furaha ya maisha inakupeleka inakughuri, unasahau kila kitu, unacheka tu. Leo umeingia Europe, kesho unaingia Amerika, ukitoka Amerika unaipiga Middle East, ukiondoka huko unaipiga Spain, baada ya hapo unaipiga Tanzania, ukitoka hapo unaingia Somalia, ukitoka hapo unairanda dunia yako kwa pesa zako na biashara zako, kisha unabadilisha wanawake tu na unasifiana sana wenzako, alo, mkitaka kwenda kuona wanawake wazuri nenda nchi fulani kule bwana, wanawake wake wako hivi, wako kadha wa kadha, wanasifiana kabisa. Unakula ladhat, unatembea ulimwengu mzima, unakula shahawat na unamaliza matamanio yako yote, kisha baadaye mnapea na tano, mnafurahia maisha, sema haya ndo maisha bwana. Tumia pesa ikuzoee, ndo maneno yao wanayoyazungumza, haya ndo maisha. Kisha unapita, Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Hawa watu Ni watu ambao Mwenyezi Mungu anawanukuu katika Qur'an. Ewe ambaye maisha yako unafanya ni maisha ya kujidai na kujiona. Wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladallun wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladallun wama ursilu alayhim hafidhin falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakuna ala al-araiki yanzuruna hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun innal ladhina ajramu kanu. Haya ninayozungumza hapa Allah alishayazungumza zamani. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, hakika ya wale ambao wamekufuru wakafanya maovu huwa wanawacheka wanaofanya mema siku zote katika dunia. Wakiwapita vijana ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, kijana akiwa kashika dini anachekwa, kipita na kanzu zake pale, anapita anarudi msikitini, wao wamekaa maskani wanaanza kumsema, unamuona yule. Wale ni katika watu ambao ni watu hatari sana wale. Kwanza siku zote wanakuja kuchukua misaada yetu, wanadai zaka, wanadai sadaka, wao kila siku hawafanyi kazi wale. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu, waangalie na kanzu zao mbovu, kanzu zenyewe za kupewa zile za misaada, wanawasimbulia, wanawacheka, hawajui nini life wale. Wale bwana mutaakhirina wale hawajui la yaalamuna madha yajri fil alam, hata kinachoendelea duniani hawako nacho wale, hawajui chochote. Wa idha marru bihim yataghamazun, wanawakejeli, wanawadharau, wanawafanya ndo entertainment wakipita. Simuone kanzu kama, simuone kofia kama banda la nyuki, yule ana hatari sana yule. Mweke mbali na pesa zako, mara anakuja kuomba msaada yule. Yataghamazun. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha raauhum qalu, na wanapowaona tu huwaambia inna haulai la dhallun, waangalieni watu wale wamepotea kweli wale. Wama ursilu alaihim hafidhin, lakini Mwenyezi Mungu anasema falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun. Leo siku ya kiyama imeshafika, watu wa peponi washaikwa peponi na watu wa motoni washaikwa motoni. Falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, wale walioamini waliokuwa wakichekwa katika dunia, leo ni zamu yao kuchekwa mbele ya moto wa Jahannam. Waumini watawacheka wale waliokufuru katika dunia. Alqisasu haq, manake hii ni picha kamili ambayo Mungu anaonesha kujibu kisasi kwa wale ambao waliwafanyia mabaya haya wenzao. Si waliwacheka kwa sababu hawana kitu, wao si swala tu wanajipiga na majamvi kama wanavyosema. Naam, leo wako katika pepo, ala al-araiki yandhurun, wako katika makochi wameegemea na viti, wametulia, wanaangalia, wanawacheka, wanasema waangalieni hawa, nao walikuwa wakifanya mabalaa makubwa katika dunia. Hawa ndio waliosababisha maafa makubwa kwenye ulimwengu, matatizo yote yalisababishwa na hawa. Hawa ndo wanawacheka na wao. Na hiyo ndio islub au njia za Mwenyezi Mungu katika kutoa hukumu zake. Usione umeonewa leo, usione umeonewa kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia ufukara. Usione umeonewa kwa sababu unaona maisha yako hayaendi. Usione umeonewa kwa kuwa umeona kwamba hupati pesa. Mwenyezi Mungu anazungumza, anasema ina maana yule ambaye tumemfanyia, tumemsahilishia njia yake ya maisha, tukamneemesha, akapata inaam ya kuneemeshwa na ikram ya kukirimiwa, ndo aseme Mungu ananipenda. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu Fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Wanadamu ndio hesabu zao hizi. Yule alokirimiwa akapewa mali anasema, Mwenyezi Mungu ananipenda sana mimi, angalia ghorofa zote hizi, na bahati sana mimi, I'm very lucky. Anajisifu. Na watu wangapi wanajisifu? Mimi Mwenyezi Mungu ananipenda, nyinyi mna gundu, nyinyi kadha wa kadha, hamna kitu. Anawaambia wenzake, wa amma al-insanu idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu. Na ama yule mwingine ambaye amepewa mtihani kama huyu wa kwanza. Angalia, Mwenyezi Mungu anakupa pesa, anakupa mali, anasema idha mabtalahu, amekupa mtihani. Maana mali yako pia ni mtihani. Fayaqulu rabbi akrama, ndo asema Mungu amenikirimu, ananipenda. Na katika dunia hii mali ni mtihani na ufukara ni mtihani. Wa amma idha mabtalahu, akasemaje? Na ama yule mwingine ambaye tumempa mitihani kama yule wa kwanza, faqadara alayhi rizqahu, tukamkadiria kidogo riski zake, kukawa kuna mapungufu kidogo anayoyaona yeye. Leo kapata, kesho kakosa. Anataka kula basmati, tukampa mapembe labda. Anataka kula Mbeya, tukamlisha mchele au tukampa sembe, sasa asile ya tawali asiumiliki. Fayaqulu rabbi ahana, ndio sema Mungu ananidhalilisha, hanipendi mimi. Kalla, sema masala yako hayo. Masala yakoje? Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Mwenyezi Mungu anatupa kipimo sahihi ni hichi. Tabarakalladhi biyadihi almulk. Anasema nguvu zote na utakatifu wote upo kwa yule ambaye mikononi mwake ndo kuna ufalme wote unaouona, wote upo katika mikono yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni yule ambaye kwa kila kitu ni mweza. Ni yupi huyo? Alladhi, ni yule ambaye khalaqa almauta, ameumba kifo, wal hayata, na uhai, liyabluwakum, akupeni mtihani tu. Kwa hiyo ukiona wewe maisha yako ya rahisi ni mtihani, ukiona wewe maisha yako magumu ni mtihani. Pambana ufaulu mtihani huo ili uende ukapate janna. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kisha anaangalia nini? Ayyukum ahsanu amalan, nani kati yenu atakuwa ana matendo yaliyokuwa safi na mazuri zaidi kuliko mwingine. Hicho ndio kinachoangaliwa. Na atakayekuwa amefaulu ni yule ambaye atawekwa mbali na moto akaingizwa katika pepo. Na hii dunia sio kitu. Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Anasemaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Na analirejea hili zaidi ya mara moja katika Qur'an. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na kwa yakini si lengine isipokuwa mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, ama yule ambaye atawekwa mbali na moto, wa udkhila aljannata faqad faz, na akaingizwa katika pepo, basi amefaulu huyo. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kisha akaipondelea mbali dunia, anasema dunia haikuwa isipokuwa ni starehe chache zenye kudanganya. Anasemaje Allah katika Qur'an? Wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanunu zinatul hayati dunya, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Anaizungumzia dunia, anasema dunia mfano wake ni kama vile mmea uliomea katika ardhi ukakua vizuri Ukastawi, ukatoa matunda, watu wakala matunda yake. Baadaye ule mmea ukakuwa mpevu, ukakauka, ukaanza kufa, ukakauka. Baadaye ukaja upepo ukachukua mapepe mapepe yake, ukawa hapana kitu pale. Ndio mfano wa dunia, kwamba binadamu utaishi, utazaliwa, utaishi, utakuwa na afya njema, baadaye utakuwa mtu important person, huenda ukawa mpaka ni governor, ni rais, unaweza ukawa ni watu wanaokuheshimu, mtu ambaye unaheshimika katika jamii. Baadaye ukakua, ukala ujana wako, baadaye ujana wako ukachakaa, ukazeeka, baadaye unazeeka, mwisho baadaye unapotea, unaondoka katika dunia. Na hiyo dunia nayo imeishi hivyo, na watu wote wataishi hivyo. Anazaliwa, anakuwa, anakuwa, baadaye anakufa, anaondokelea mbali, na ulimwengu kuna siku nao utaondoka, na atakayebaki hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio atakayebaki, na hatoonja kifo huyo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao watapata kalima la ilaha illa Allah wakati wa vifo vyetu, atufufue pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata taibin. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irdaman liman jada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'in lahu yafudhu lil khabari wantahu amma nahakum anhu wa zajar. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مقبلا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك واحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى سائر الأواب الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوات القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم واس نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.